Hukumu hii imesomwa kwa njia ya mtandao na Karim Mushi ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto kuwa Michael Daniel aende jela maisha baada ya kukutwa na hatia. Awali Michael Daniel, mkazi wa Njoro wilayani Kiteto, alituhumiwa kubaka mtoto wa miaka 5, ambapo hata hivyo alifikishwa mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake. Katika mahakama hiyo imeelezwa kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya kanuni ya adhabu sura 16. Hakimu Karimu ameeleza mahakamani hapo kuwa mahakama imejiridhisha pasina shaka kuwa mtuhumiwa ametenda kosa hilo, ambapo upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi zaidi ya mmoja, huku mshtakiwa akijitetea mwenyewe. Mshtakiwa alipoulizwa kama anataka kujitetea baada ya kukutwa na hatia hiyo, yeye aliomba mahakama impunguzie adhabu na imuonee huruma, huku mwendesha mashtaka wa serikali Queen Kasanga akiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Hakimu Mushi alimtaka Michael Daniel kwenda jela maisha, akidai ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Nje ya mahakama EATV tumezungumza na kaimu afisa ustawi wa jamii pamoja na wakili Pastor Kang'oke na baadhi ya wananchi.
Kiujumla lazima tu iwe hivyo, akafungwe maisha, maana kitendo cha kwenda kumfanyia ukatili wa namna hivyo mtoto wa miaka mitano, hata ningelikuwa ni mimi bado tu ningempiga maisha. Mtoto wa miaka 5 hakuwa na sababu ya kufanyiwa vitendo hivyo. Kwa kweli mahakama imefanya kama inavyotakiwa tu.
Kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023, kwa mtu ambaye anashtakiwa kwa kosa la kubaka na itakapodhihirika kwamba amembaka mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo kama amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa hilo na binti au mtoto aliyebakwa ni wa chini ya miaka 10, ambapo tumeambiwa ni wa miaka 5, basi adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria amestahili.
Sahihi, sababu kulinganisha kwa kipindi hiki ni tofauti na zamani, kwa sababu sasa hivi wanawake ni wengi mitaani na wanatafuta wanaume. Kwa hiyo naona kama hiyo adhabu aliyopewa ni sahihi, anastahili.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.